Hatachagua utakuwa vipi. Amen. Amen. Ama Roho atakwambia shikanisha nguo ndio nikuangushe. Na ushikanishe miguu kabisa. Sasa ninakusukuma, ninakusukuma. Ndio huyo, ndio huyo, na hakuna asha. Learn to be simple. Amen. Learn to be simple. Wacha kuwa complicated. Huwezi kuomba kuwa complicated. Jifunze kuwa mtu mwepesi, mtu rahisi, mtu ambaye anaweza lolote, hana matatizo mengi na watu, hamteti na watu kwa sababu amekuwekea nyama ya nini? Nyama ya kwa pilau. Yaani umepewa pilau tupu. Learn to be simple. Pepeta pilau yako kwenda kwenu. Hukupewa soda ile unapenda, umepewa soda ile ya wanaume. Pepeta soda ya wanaume, kama utamea kidevu kitakatika kwa jina la Yesu. Mwambie mwenzako, learn to be simple. Watu wengi wameshindwa na wokovu because of their complication. You are too complicated, so sophisticated like a bow. Amen. Sema amina. Unaenda mahali sema mimi kanisa sitini nikibarikiwa. Hakuna cha kubarikiwa. Wewe ndiye mwenye maombi ya kubariki watu na hujaomba. Haleluya. Mtu yoyote anaweza barikiwa. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Daudi wimbo wake 23 kitabu cha Zaburi anasema nini? Bwana ndiye nani? Hata nikienda kwenye bonde la nini? Sitaogopa nini? Ataniandalia nini? Huko huko kwa maiti ataondolewa meza na afurike kikombe chake. Hana complication mzee wa watu akijua Bwana ndiye mchungaji. Wapendwa, hatutajiriki kwa sababu tunafanya kazi kwa bidii. Tunatajirika kwa sababu ya Bwana. Kuna watu wana bidii sana na hawana kitu. Amen. Ati mimi sitaenda huo mkutano, ninauza kaimati, zitaoza zote, utapata kitu kwa jina la Yesu. Njoo tuombe ndio upate kitu. Geukia jirani mwambie wewe ni mjinga tu. Tumwambie kwani wamuogopa? Mgeukie mwambie wewe ni mjinga tu. Bwana sioni mkiambiana ati mmeokoka sana. Mwambie mwenzako wewe ni mjinga tu. Kwa sababu unakimbizana na vya mwili na mwisho wake ni kaburi. Wacha kukimbizana na vitu vya mwili. Kimbizana na vitu vya Yesu. Mwisho wake ni uzima wa milele. Hakuna mtu alizikwa na pesa. Ama si mtu akikufa zinaliwa. Tena zinagawa na watu ambao hata kutoka jasho, na ndio walikufanya usiende kanisani kuwafanyia kazi. Washindwe kama Angola. Pesa zangu ziziliwe na wakafiri huko. Pesa zangu ziliwe na watakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakataa kuja kuomba ati upikie watoto na wote watakuwa malaya. Sababu akili yako kidogo kama ya panzi. Njoo uombe Mungu asaidie watoto. Amen. Njoo uombe Mungu asaidie business yako. Hao wazee wetu wakanini hawaachi wakaenda. Wanaacha ama hawaachi? Si wanaacha maduka wakaenda kunini kufuata. Tunamwonanga Hassan pale kwetu. Na anaona. Lakini sasa hii imewekwa kufuli, amefanya nini? Lakini nyinyi walokole vile mlivyo, hey, hati unakosa kwenda ushirika sababu ya kuku. Kuku ameokoka saa ngapi? Wewe geukia jirani mwambie akili yako haikusaidii chochote. Ati wajua kuku akija watakuta hakuna mtu waliwa na rwenge. Rwenge gani? Yesu ndio linda, asipolinda mji wakesha wanafanya nini? Wapendwa, acheni ujinga. Mpatieni Mungu nafasi yake na yeye atawapatia nafasi yenu. Wacheni kudanganywa na ibilisi ati watoto wangu hawatafika nyumbani. Omba uone. Watakuwa the best children in the world. Lakini unadhania kuwapiga ndio answer? It is not. Ati mimi naendanga mume wangu akiniacha najua ataanza na maid. Sianze, kwani ndio wa kwanza. Kwa jina la Yesu. Mimi siogopi. Mungu wa mbinguni anaweza kumshika akawa anidhi kwa ajili yangu. Kwa jina la Yesu. Wapendwa, kama tunahitaji Yehova, tujitoe kwa Yehova. Kama tunataka dunia, tujitoe kwa dunia. Kwani Joshua alisema nini? Chagueni leo mtakaye, ikiwa ni Mungu, ikiwa ni Mungu wa Wakanaani, lakini msijokote wote, mmoja wao. Chagueni mmoja. Ikiwa wewe ni prayer warrior na unataka kuwa powerful, ukiwa mmeambiwa mkuje, funga kila kitu kuja. Wacha kutuambia kulikuwa mimi nikiwa hapo hiyo siku nitalaani hiyo kitu yako yote ikufe. Hata kama ni watoto nitawamaliza. Why? Maana nina wivu wa Mungu wa mbinguni. Haleluya. Tuache mambo ya huku mguu mmoja kwa Yesu, alafu mwingine uko kwa Ibilisi. Shauri zako. Kama ni Yesu ni Yesu, kama ni shetani.
Hatutamuua Yesu na ngumu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Iwe sisi tumejitoa kwake. Let us be simple life. Ukijifunza kuishi maisha simple, utaomba. Amen. Ukijifunza kwa imagine watu wanachelewa kwenda ibada, mzee ati wakichana nywele. Nywele inaendaga mbinguni. Muulize mwenzako, wewe unachelewa yako kwa nini? Ibada. Muulize jirani. Muulize leo kwa nini ulichelewa? Na atakwambia utoto tu. Wewe unajua gari zilikuja mbio, ulilauka wakakosa kufika mapema. Sema amena. Kwa nini mlichelewa? Ama mkuchelewa? Mngekuwa mnaenda job mungechelewa. Alafu nataka kumdanganya Mungu chochote, uongo. Yule hadanganyiki. Live a simple life and you shall see a powerful God. Live a simple life and you shall see a powerful God. Nilikuwa nikisikia dada mwingine akitoa ushuhuda. Alipokuwa mbinguni aliambiwa na Yesu, njoo nikuonyeshe yale mnafanya. Akaenda akapelekwa nyumbani kwa mchungaji. Akaona mchungaji ameshika kifunguo cha gari, anamwambia, sweetheart, harakisha tunachelewa. Na yeye sweetheart anaangalia kioo, anaangalia jino kama linazikua. Stop coming please, now we are ready. Na ibada imeendelea. Haya, nywele anaangusha hii. Kwani ukaenda ikuwa imesimama roho atembee? Hii ni tabia muhimu wamea. Geukia jirani mwambie hii tabia ulitoa wapi? Yeah? Unachelewesha ibada uangushe nywele karibu na sikio kwa nini? Hadi unulemo. Kwa hivyo Bwana Mungu anaitwa mrembo. Jamani, mnanielewa lakini watu wangu? Tumpe Mungu nafasi yake. Wacheni kumnyima, na kama humtaki pia kaa, maana si wewe peke yako, ni wengi. Amen. Ikiwa kweli tuko serious kuomba, let's go for it. If you are not serious for kuomba, leave it alone. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya mwisho ya nne, which is very powerful, very powerful, very very powerful. Ya mwisho ya nne, ya mwisho ya nne ambao ni lazima uishikilie vizuri, inaitwa charity. Mwambie mwenzako charity. Mwambie mwenzako charity. Hiyo ndio ya mwisho ya nne. Mwombezi yoyote lazima ajue kujitoa kwa ajili ya ufalme. Amen. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Je, Yesu alijitoa kwa ajili ya ufalme wa babake? Alijitoa 100%. Kule kulihitaji atembee miguu, alitembea kisawasawa. Kule kulihitaji afanye miujiza, alifanya kisawasawa.